Ya mashabiki wengi wa mziki sasa hivi Tanzania na Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, wanaisubiria kwa hamu albamu ya mwanamziki mkubwa Tanzania ALIKIBA King Kiba. Nimepita kwa baadhi ya mashabiki, naweza kupata maoni mawili matatu kutoka kwao, kwa sababu pia ni mmoja kati ya watu ambao pia wanaisubiria kwa hamu albamu ya mwanamziki King wa mziki wa Bongo Flava ALIKIBA. Nipate maoni kutoka kwao. Mzee wangu, inakuwaje?
Kama kawa ni aje?
Kama kawa.
Fresh.
Naona maskani au sio?
Hapa maskani ofisini kama hapo mwanangu.
Bwana ALIKIBA kuachia album. Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye pia nahisi utakuwa unashabikia mziki wa Bongo Flava au sio?
Sana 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 sana.
Unazungumziaje albamu ya tatu ya ALIKIBA ambayo anaiachia muda mfupi ujao?
Mi kwa ALIKIBA siku zote tutegemee mazuri tu. Maana katika watu ambao ni moja ya mashabiki wake ni mimi. Na uzuri wa ALIKIBA, yeye ana good music. Ukisikia good music kweli, yani ni mtu ambaye anatembea na melody, ni mtu ambaye anaimba mashairi yanaishi kwa muda mrefu. Sikia Cinderella leo kama ameimba jana. Kwa hiyo mimi namuamini na nategemea makubwa. Sema kuna kitu kimoja tu anatakiwa akifanye. Yaani afanye kiutofauti. Aende international level, maana kuna saizi wasanii wengi wa Tanzania saizi kidogo. Kumwangalia upande wa pili ndugu yake na saizi yupo international. Kwa hiyo anatakiwa afanye kitu cha kitofauti yani.
International level labda afanye na wakina nani hasa, au mziki gani ambao unatamani kusikia?
Kwa Afrika mimi naona kama tayari. Sawa, so lazima atoe na wakina Wizkid, sijui na wakina Burna Boy, sijui hapana. Ila angetafuta msanii yoyote ambaye anaendana naye zile melody, labda mtu ambaye anaweza kaendana naye hata akimchanganya hata mtu wa hip hop kidogo. Maana sijawahi kusikia nyimbo ambayo kaimba na amemchanganya hata mtu wa hip hop kama Chidi Benz, ni moja tu nyimbo moja. Kwa kuna wasanii wakubwa ambao anaweza akawaomba afanya nao collab. Umeona hata kwenye tuzo hizi kibaya tunaweza tukawa tunamuona. Maana sasa hizi paka tumeshampoteza, yani paka tushampoteza kabisa kwenye hizi tuzo, sasa hizi hatumuoni kabisa, hata kwenye hizi nominees hatumuoni kabisa. Kwa vitu kama hivyo anatakiwa aongeze tu ubora basi. Lakini mimi nategemea makubwa kutoka kwa.
Kwa wasanii wa Tanzania ni msanii gani ambaye unatamani kumsikia kwenye albamu mpya ya ALIKIBA?
Kikweli na najua kitu ambacho hakiwezekani. Diamond.
Diamond.
Yeah, Diamond.
Unatamani kusikia kuna collab ya Kiba na Diamond?
Yeah, ningepata ile chemistry ndio nione kwamba yes, make Diamond sometimes ukimweka kwenye nyimbo ya kubembeleza yuko vizuri. Sometimes kwenye vibe yuko vizuri. Kwa hiyo mimi ningependa ile chemistry ingetokea, lakini najua sidhani, lakini sijui kama itatokea, lakini nitashukuru Mungu hiyo fresh.
Hatari. Na kwa Afrika unatamani ni nani ambaye akae?
Kwa Afrika ndugu yangu Burna Boy. Burna Boy namkubali sana, afanya issue kama hivi. Lakini ningefurahi pia zaidi akifanya na Wizkid. Wizkid ni msanii ambaye yupo Afrika na anafanya, unajua kuna music na good music. Yaani music, good music yani mtu anaimba kutokana na ile beat inavyotaka yeye fanye. Yaani anatembea kutokana na nini? Na beat. Unaweza ukawa una beat nzuri afu unalopoka tu. Lakini mwenzako anachukua ile beat nzuri, anafanyia kazi, anaandika nyimbo inasikika fresh. Hivyo.
Unaweza ukaniambia labda albamu ya mwisho ya ALIKIBA ilitoka mwaka gani?
Ndugu yangu, hilo swali naona kama linataka linanili. Maki mimi kufuatilia, mimi nafuatilia muziki. Kusema album nimetoka mwaka gani sijakumbuka, sikumbuki kiukweli. Sije nikakudanganya ndugu yangu.
Lakini pia unajua jina la albamu yake ya mwisho ilikuwa inaitwaje?
Hapana. Na sikumbuki. Mimi siwezi nikaongea uongo mwanangu kweli. Naongea tu ukweli, sifahamu. Ila nyimbo zake nyingi nazijua. Umeona kama juzi Jilas nimeiona iko vizuri. Nimefurahi. Amefanya na nani yule ni msanii wa Davido yule. Yeah, amejitahidi, imefanya kitu kizuri sana. Nimeipenda sana hiyo.
Unatamani kumuona labda Konde Boy RAYVANNY kwenye albamu mpya ya ALIKIBA?
Yeah. Afu kuna mtu mwingine Tanzania pia ningependa angeimba naye, ilikuwa ni Konde Boy. Yule pale Harmonize kama jina lake lilivyo, ni mtu ambaye yuko vizuri kwenye melody pia mwenyewe. Ni msanii mkubwa Tanzania, ni msanii mkubwa East Africa. Kwa hiyo mimi ningefurahi pia ningemuona hata angefanya collab na natumaini hiyo na asilimia hata 80 atakuwa amefanya naye collab.
Harmonize.
Na anakwambia si kama hata kusema tubeti hapo na mtu yote atakuwa amefanya naye collab. Harmonize.
Harmonize kwenye albamu ya ALIKIBA.
Ndio nakubali. Lazima atakuwepo. Yaani mimi nategemea hicho kitu, atakuwepo Harmonize. Make ni ngumu sana akafanya collab na watu wa nje afu wasanii wakubwa hapa Tanzania lazima utamchukua Harmonize. Najua kufanya na Diamond.
Tukiachana na albamu ambazo ziliwahi kutoka hivi karibuni, tutachukua la albamu ya Diamond Platnumz ambayo ilitoka ya A Boy from Tandale, lakini pia Albamu ya Harmonize Afro East, lakini kuna albamu ya Darasa ambazo zimetoka. Unahisi albamu ya ALIKIBA itakuwaje? Pengine inaweza ikaweza kufanya mageuzi ya huko kwenye platform tofauti, ma Boomplay, YouTube, kuja kufunika albamu hizi za wasanii hawa ambao walitangulia.
Exactly. ALIKIBA ana akili sana. Kuna kipindi ALIKIBA alikuwa anatoa nyimbo moja kwa mwaka kama unakumbuka. Sasa yeye ameshaangalia albamu, kuna wenzake tayari wameshatoa albamu. Kasikiliza nyimbo, sio kama asikiliza, amesikiliza, ameona kitu gani ambacho wenzangu wamekifanya, yeye lazima atafanya kitu ambacho ni kipya. Yaani ALIKIBA ni mtu ambaye nyimbo zake huwa zinaishi kama nilivyokuambia mwanzo. Kwa lazima hii albamu yake itakuwa kali na nyimbo zake natumaini kila nyimbo ambayo atakuwa ameimba kwenye ile albamu itakuwa ni kali. Maana ana message nzuri. Yaani ana kila kitu, ni mtu ambaye kufanya nyimbo zake ziwe zinaendelea kuishi kila siku kila siku. Mfano kuna nyimbo moja naipendaga mimi inaitwa Lan Dunia. Hata kesho ukisikia ile Lan Dunia ni maisha ambayo ni yapo kila siku, yapo kila siku, yapo kila siku, na message inafika, tunashukuru Mungu. Na atafanya mambo makubwa sana. Tutegemee.
Hii inaenda kufunika zile ambazo zimetangulia.
Yaani nina 100% kwa hiyo. Maana yule ni msanii mkubwa sana Tanzania, ni msanii mkubwa sana Afrika, ni msanii mkubwa sana East Africa. Mimi nategemea hilo.
Mwaka 2021 wasanii wengine walitangaza kuachia album, lakini mpaka sasa hivi tunaona bado hazijaachiliwa. Na kuna mzungumzia Harmonize na Diamond. Unahisi kuna kitu gani ambacho kimewachelewesha wale, lakini tunakuja kuona albamu ya ALIKIBA inatoka kabla ya wao?
Ndugu yangu mimi naongeaga ukweli. Sisi wa Tanzania ndugu yangu, sisi wengi tunaongeaga kwenye mitandao tu. Ile action hatunaga. Wewe unaongea mimi nitafanya hiki, nitafanya hivi, nothing. Unaongea mimi nitafanya hiki, nitafanya hiki, nothing. Hatuchukue mfano mzuri tu kama mtu anaenda kufanya show Wizkid. Wizkid hajaongea na mtu kwamba anavimba sijui nataka kufanya show sehemu fulani. Hapana. Kaenda pale Marekani kwenda kufanya show, nadhani yeye ndo amevunja rekodi. Tiketi zake ziliisha kwa muda mfupi sana. Na kaperform, kafanya fresh. Lakini sisi media hizi sijui mimi nitafanya hiki, nitafanya hiki. End of the day so kila mtu anakupenda. Watu wanaweza kukuwekea korosho pale ndugu yangu. Wanafunika. Ndio hivyo. Kwa mwanangu mimi kwa Tanzania mwanangu sisi maneno mengi afu vitendo vichache.
Kwa hiyo Diamond na Harmonize wana maneno mengi, vitendo hamna.
Diamond siwezi ningesema na maneno mengi, Harmonize siwezi ningesema na maneno mengi, Darasa pia, maana tumeshaona hivyo vitu. Ila kuna baadhi ya wasanii wanatangaza watatoa album, watatoa album, watatoa album. Mimi nashukuru Mungu sasa hata mimi nitapata sehemu ya kumezea mate kwamba na ndugu yangu naye anafanya nini? Anatoa album. Kwa hivyo mwanangu.
Lakini Harmonize na Diamond walitangaza kutoa mwaka huu, lakini mpaka sasa bado hatujaona kitu, mwaka unaendea mwisho.
Ndio hivyo, wale ni wewe unajua kabisa wale wana competition. Kwa hiyo mimi nahisi kila mtu ana buy time. No? Anamwangalia mwenzake anataka afanye nini. Yaani unajua biashara na yani muziki ni biashara. Exactly. So kama unafanya biashara lazima uangalie mpinzani wako anafanya kitu gani. ALIKIBA anajiamini. Sawa. Yeye anajua kabisa mimi nyimbo yangu itakaa, itafanya. Lakini wale wana compete. Kwa hiyo labda uwezi jua labda kila mtu anamsubiri fulani atoe, fulani atoe. Au labda mambo hajakaa vizuri, maana lazima atoe video. Nadhani vitu kama hivyo. Na Diamond vile vile sana na wasanii wakubwa Marekani anafanya nao nini? Collab. Kwa huwezi jua. Na siwezi nikamzungumzia sana cause sidhani kama.
Unahisi ALIKIBA ni msanii ambaye anakuwaga hamhofii msanii yoyote pale ambapo ametangaza kufanya jambo lake. Yeye huwa anatoa muda wote anapojisikia kutoa, hamhofii Diamond wala Harmonize wala nani.
Nachoshukuru Mungu, ALIKIBA ni msanii ambaye huwa hajisifu, ila sifa nyingi anapata kwa mashabiki na kwa wasanii wenzake. Nakumbukaga sijui mwaka gani, unaweza kunikumbusha labda. Alifanya walimba na Lakeli nakumbuka. Ilikuwa ni nyimbo gani sijakumbuka. Ni msanii ambaye alishagaimba na nini Sauti Sol. Akaenda akaperform kwenye tuzo sijui ni za MTV zile sijui ni za nini. Yaani ALIKIBA ni kwanza ana voice ya kipekee. Yaani tukatae, tukubali, tufanye nini, yule ni legend. Yaani yule pale ni mtu ambaye yani alitakiwa nisizungumziwe, yani kwamba sijui anafanya nini. Yaani yule pale anajua tu. Yaani anajua na anajua. Kwa hiyo yani ALIKIBA yani kwangu ni the best.
Mpaka sasa hivi.
ALIKIBA ndo mkali wako. Bwana, nimeongea na mshikaji mambo mengi sana. Naye jamaa mwingine hapa nizungumze naye. Inakuwaje mzee wangu?
Fresh vipi?
Kama kawaida.
Issue fresh.
Bwana, hapa swala zima ni mwanamuziki ALIKIBA na ujio mpya wa albamu yake. Wewe kama mmoja kati ya watu ambao unashabikia mziki wa Bongo Flava, unaweza ukaizungumziaje?
Mimi naizungumzia hii albamu yake, nahisi itakuwa ni zaidi ya zile za nyuma alizitoa. Hii itakuwa ya tofauti kidogo. Ya tofauti yani.
Ni muda mrefu ALIKIBA toka achie album, karibuni miaka 9 hivi imepita tangu albamu ya mwisho ya ALIKIBA, Kiba Unstoppable, ilipotoka mwaka 2012. Unahisi hii kutakuwa na utofauti gani hasa na albamu zake mbili ambazo zilitoka nyuma?
Hii nahisi itakuwa ina tofauti mkubwa sana, maana kashaelewa, yani kuna vitu vingi kafanya. Anaelewa vingi yani. Mimi naamini itakuwa albamu nzuri zaidi ya zile alizotoa nyuma.
Unatamani msanii gani umsikie kwenye albamu mpya ya ALIKIBA?
Jux.
Jux. Kwa nini Jux?
Yeah. Kwa sababu mimi Jux namuelewa sana. Muziki wake anavyoimba na vile ALIKIBA anavyoimba pia, yani wakija kushirikiana watatoa kitu kizuri sana. Sana.
Kiba na Jux wakishirikiana mwe ndani inakuwa hatari tu.
Hatari zaidi yani.
Ya Kiafrika Afrika nani ambao unatamani umsikie?
Kiafrika Wizkid.
Wizkid. Wizkid, kwa nini umeangalia kitu gani hapo?
Wizkid naye namuelewa jinsi anavyoimba nini. Hivyo
Msanii gani wa hip hop ambao unatamani umsikie kwenye albamu mpya ya ALIKIBA?
waipa Fid Q.
Fid Q. Itakuwa hatari mundani.
Hatari sana. Haribugi huyo.
Yeah.
Haribu Fid Q. Ukimshirikisha mambo yote yanakuwa mazuri yani.
Kwa hiyo mwanangu, mnasubiria albamu itoke muanze kuishi nayo kitaani, au sio?
Uhakika ni tunasubiri na tunategemea kitu kizuri sana atatupa.
Bwana, ni mashabiki hao ambao unajaribu kuzungumza nao kuhusiana na ujio mpya wa album ya ALIKIBA ambayo inatoka muda mfupi ujao. Kwa hiyo kwa vitu ambavyo wamezungumza hawa jamaa hapa, unaweza ukaacha komenti yako hapo. Wewe kwa upande wako unaionaje? Unatamani msanii gani wa Tanzania umsikie kwenye albamu mpya ya ALIKIBA, lakini pia unatamani mwanamuziki gani umsikie wa Afrika kwenye albamu mpya ya ALIKIBA? Acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.